Ya wadau wakubwa sana wa muziki ni mama yangu. Shikamoo.
Marhaba mzima.
Hongera sana bwana, umri unaenda lakini kila ambacho unakifanya kinaendelea kubaki na kinaendelea kuishi kwenye watu.
Sisi ndio tunawalea vijana, tunawaelekeza, tutaendelea kuelekeza mpaka hapo basi.
Unajisikiaje unapokutana na tasnia ambayo ulianzisha, labda kwa sababu at that time kibongobongo ilikuwa kama haieleweki sana, this time watu wana appreciate mchango wako?
Mimi nashukuru kwamba wana appreciate mchango wao na nashukuru kwamba wanaofanya shughuli nyingi ziwe za burudani, ziwe za mpira, ziwe za nini, huwa wananiita kwa sababu wanajua mchango wangu ndani ya hii burudani kwa jumla na hususan sanaa kwa jumla na michezo pia.
Mara ya kwanza ilikuwa matamasha yanapokuwepo, especially ya media, msanii fulani anaogopa kufanya tamasha fulani akiwaza pengine tamasha fulani halitampa deal. Mwaka huu kama tumeona imebadilika hivi, hata kwako imetokea, uliperform Wasafi Festival, tunaona pia unaendelea kuwasiliana na Clouds na nini. Tasnia, kila mtu anakuwa ana picha yake kwenye tasnia hiki ambacho kinaendelea. Picha yako wewe kwenye hiki unaonaje?
Unajua, kwanza sisi wa Tanzania wote ni kitu kimoja, si hatujali media. Alafu msanii yeyote ambaye ni mzuri na ni msanii yeyote ambaye ni mkubwa huwa hataki kuangalia media moja. Unaona, kila anapohitajika kwenye shughuli ya media yoyote, kama wewe ni msanii kweli na ni mzalendo, lazima uende kwenye tukio lolote la media yoyote. Hata media yako ukiwa na tukio ambalo ni zuri na unalifanya, lazima sisi tuwapie. Sisi ndo watu wa burudani. Sura hizi kuna namba lazima ziwepo kila sehemu.
Ukiacha kwamba una deal na haya mambo, lakini wewe ni kama mlezi wa tasnia. Juzi kuna kitu kilitokea, Diamond alienda kuperform Sierra Leone na alijaza uwanja zaidi ya watu 77,000, 70,000. Ilikuwa ni sio kazi ndogo, lakini impact kwa watoto wa Kitanzania ilikuwa tofauti kidogo. Watu wali talk shit kwa bwana hajajaza peke yake, mara akajaze kwanza uwanja wa BB. Kila mtu alikuwa anasema cha kwake, lakini wengi walikuwa wanaongelea negativity sana, mpaka ilifikia tukaona management yake imepanic kidogo, wanaongea sana. Kama mlezi wa tasnia ya burudani, mimi siweki kwenye Twanga Pepeta, tasnia nzima ya burudani, kwako uliipokeaje?
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Kwa vyovyote, mtu yote ambaye anafanya kazi nzuri yoyote, hiyo ya kijamii, ya ndani ya nchi na nje ya nchi, wako watu ambao hawampendi Diamond kwa chuki zao wenyewe binafsi, lakini Diamond ni nembo ya taifa. Sasa hivi anafanya vizuri, na kitendo kwanza alichofanya Sierra Leone. Kwanza Sierra Leone pale utakuta kwamba waliathirika na vita ya ndani wenyewe kwa wenyewe. Diamond alichofanya kitu kimoja kikubwa sana ndani ya historia, hakijawahi kutokea. Hakijawahi kutokea katika wasanii wakubwa wa Afrika. Diamond kakifanya. Kwanza kwenda kutoa msaada kwa watu walioathirika na vita, waliopigwa na mabomu, ambao wamepata ulemavu wa maisha. Diamond kaenda kutoa msaada pale, kaenda kutoa sadaka yake, anachokipata yeye, akaona hawa ni Waafrika. Na ndio kitu ambacho alikijenga baba wa taifa Mwalimu Nyerere, kwamba Afrika yote ni moja na Tanzania yote ni moja, bila kujali sisi wote ni ngozi nyeusi. Kwa hiyo kitu alichofanya Diamond ni kikubwa, na ndio amepata support kubwa Sierra Leone. Ni support kubwa sana ile. Kwa hiyo ambaye atamsema Diamond atamsema kwa chuki zake mwenyewe binafsi, lakini mimi kama mimi na appreciate kazi yake, na sio Diamond peke yake, msanii yoyote ambaye ni mkubwa ataifanya vizuri, awe Alikiba, awe nani, awe msanii yoyote, mradi anafanya kitendo kizuri cha kijamii na cha kuiletea sifa na heshima ya Tanzania, mimi lazima nimsupport.
Comments za watu ambao walikuwa na talk shit ulizipokeaje, na una nini pia cha kuwaambia?
Kuna watu lazima waandike wanavyotaka. Kila mtu ana kitu chake, anaweza kuandika anavyotaka mwenyewe. Huwezi kumlazimisha mtu, huwezi kumlazimisha mtu lazima ampende Diamond. Lakini wako watu tunaompenda Diamond. Na huwezi kujua mimi nampenda nani. Kwa hiyo huwezi kunilazimisha. Sio tu Diamond lazima useme. Hata juzi kapigana yule bondia, kuna watu kila mtu katoa maoni yake. Kwa hiyo huwezi kumkataza Mtanzania. Tanzania iko huru na kila binadamu iko huru. Ana uwezo wa kusema analotaka. Ila mimi namalizia kwamba Diamond aendelee, Diamond anafanya kazi nzuri.
Tumalizie na hii, umekuja kwenye upande wa filamu pia una support kwa ukubwa sana.
Siku nyingi sana toka yuko marehemu Kanumba, mimi ni mdau wa sinema na nilikuwa nimefanya sinema pia, nimefanyisha sinema nyingi tu zaidi ya 3 na zimefanya vizuri toka huko nyuma. Unaona, na mimi ndio mtu wa mwisho nimempeleka Kanumba Uingereza mara ya kwanza na mara ya mwisho ambaye amepata bahati mbaya amefariki. Kwa hiyo mimi ni mdau wa sinema.
Mwanzo ilikuwa Bongo Flava, Bongo Movie wakubwa sana kuliko Bongo Flava. Baadaye tukaona Bongo Flava na muziki kwa ujumla wameenda juu sana.
Maisha huwaga yanabadilika up and down, na kama na biashara vile vile huwaga na inapanda inashuka, inapanda inashuka. Kwa hiyo kuna loss, kuna profit, vyote na vyote vitakaa sawa tu. Ni msimu tu.
Chochote cha kumalizia labda?
Natakia kila laheri wa Tanzania wote, tumalize mwaka salama.
Nakupenda sana baba mamangu, asante sana.